Ndoke huku nishagongea wote. Wewe unachukulia mimi ile poa poa sana, unachukulia mimi mtoto mdogo.
Kwani Nagwa ndugu yangu, mbona vile tunaona kuchukulia poa poa?
Mimi sio bro wako na bro kama mimi wewe.
Tuongee basi kidogo ndugu yangu.
Unasemaje?
Nataka tuongee tuwe marafiki. Nagwe.
Unasemaje?
Sikia mshikaji wangu. Unajua kuna vitu vingine unavyovifanya kusema ukweli wewe unakosea sana. Mimi ni mtu mzima nini? Unanikunja, kweli unanidai, unanipiga, unanidhalilisha, unanipeleka kama mbwa. Si kitu kizuri, mimi roho yangu inaniuma sana.
Wewe, yani wewe kupigwa sijui kufanya nini unataka mwenyewe. Kwa sababu kama ushajua kabisa mu mchizi na mdai, muone inabidi nimkabidhi chake ili maisha mengine afanye nini? Yaendelee dakika za mwisho analeta dharau. Umenisoma? Nimejuzi umechukua mimi na watoto wadogo nzio wale sijui umeenda umenizirudisha mshamba eh. Alafu kachukulia leo umetekilizi sijui. Umenisoma? Oya mimi chizi unajua kila siku nakwambia.
Sitaki tugombane Nagwa. Yaani mimi ninachokitaka kukuonyesha ni yangu hiyo juzi unaosema jana ile ilikuwa jana. Mimi kama ningefanikiwa ile pesa ningekubadilishia maisha yako bwana. Hebu nionee huruma bwana. Mimi nafikia kipindi najisikia vibaya bwana. Sio kitu kizuri bwana. Hebu niachie basi kwanza. Niachie nikupe story moja. Alafu katika watu wauni wewe usichokijua mwanangu, mimi muuni sana. Mimi nina tattoo mwili mzima nimejichora chora. Nikivua shati bi harusi ana nafuu. Mimi unaweza kusema chatu, sawaka yale majoka ya zamani kwenye filamu. Lakini sitaki maisha yako kuletea wewe uuni ndugu yangu. Mimi nishazamia sana Mary. Mimi nimezamia Mary. Nilifikia hatua zamani mwenzako nimeenda kwenye meli ya Wagiriki nimeidandia ile meli ikafika mbele kule. Unajua meli za Wagiriki zina mambo mawili, wakuoa au wakufanye mke. Lakini cha kustaajabu mimi nimerudi. Si unaniliwa ndugu yangu, sikufanywa kitu chochote, nimepigana navyojua, nikatiwa katika pipa nikaogelea mpaka nikarudi. Acha ndugu yangu, mimi nakupa hela yako bwana.
Mkojani, wewe mwanangu afu mimi nakuheshimu.
Naam. Sasa.
Dakika za mwisho madharau nakuwa spendi.
Sawa mwanangu.
Nagopa siku hizi na dakika hizi kitendo mimi nikitema mate pu hela yangu niipate.
Mbili. Mbili. Au sio? Baridi ndugu yangu.
Au sio?
Hebu niweke ikora ya mbele hapa.
Unasemaje wewe mshamba? Sikia Mkojani. Usiponipa hela yangu unauponza.
Nini na uponza?
Mwili wako unauponza kwangu mimi. Nitakuteka. Au sio? Baridi haipimwi. Haipingwi.
Au sio?
Yeah.
Baridi tu. Wewe boya.
Ha?
Wewe.
Eh?
Wewe mwanangu.
Unanitukana?
Wewe boya.
Ah? Mdogo wangu unanitukana, nimekuachia unanichukulia mimi baridi.
Mimi nimefanya usibati tu. Kama ndo ningetaka kuleta hiyo haipingwi kibampani, wewe nilikuwa nakupiga ngumi 21. Kuna ngumi zinaitwa 6 combination. Bwana ile unapigwa jab, unapigwa right, unapigwa huku, unapigwa huku, alafu unakuja unapigwa kati zile jab jab right zile, unapigwa hivi za Mwakinyo. Alafu unarudi rudi nyuma, alafu unakupiga ile ngumi lazima taa.
Wewe mshamba, nimekusamea hapo unachukulia mimi baridi.
Wewe boya.
Mkojani nitakuja kukukanyagia.
Wewe boya.
Koja unasemaje mimi boy?
Wewe boya.
Wewe boy, unachukulia mimi baridi eh?
Ha? Wewe baridi.
Unachukulia mimi ngangani au sio?
Wewe.
Oya.
Nini?
Nitakuja nitakukila nitakuumiza unajua mshamba eh?
Mwana mume.
Nitakuumiza wewe.
Ah?
Unachukulia baridi? Oya mimi mwenzio 26 afu mimi nimeishi na machizi wewe sio chizi.
Mimi hapa 24 kama zahanati au sheli au yale mababy Q makubwa yale.
Baridi. Nitakukanyagia afu mwisho wa siku utakuja kuniambia mimi sio mwimba taarabu mwenzio.
Mimi sasa mimi wewe niseme niamue. Wewe mbona unajuta unanywa rasta?
Unasemaje?
Ah, kausha.
Unasemaje?
Ah ah.
Wewe unasemaje?
Maporomoko haya.
Mapilomoko eh?
Ah.
Kenge.
Kenya mwenyewe mbwa wewe.
Baridi.
Baridi ndio, baridi mwenyewe pia.
Oya, oya mimi nitakusomea kesi yako wewe.
Mimi nakuchukulia.
Si nimekuachia hapo umejiona ile mwamba.
Ah.
Kibampani.
Kwani mwanangu wewe, kwani tusipige kidogo hivi?
Wewe ongea hivyo hivyo.
Wewe mwoga sana.
And a bit.
Una chozi langu la huruma nijililie. Salima wendo kila kitu, sa kwa nini unikimbie? Moyo unachoma, natamani nijifie, na kama maji yamefika shingoni, watake wasitake nitaoa, na wanune nitaoa, hata kwa vile imradi ndoa
Darasa. We Darasa.
Bora uvokuja mke wangu uje kunisaidia kuchuja maji, maji yote na matope matope, maji ya mvua.
iwe, watake wasitake nitaoa, na wanune.
Ule mpango wetu vipi?
Mpango gani tena?
Unajifanya umesahau? Si nimekuomba 100,000 na sasa hivi naenda wiki ya pili hujanigaia.
Sasa mpenzi wangu 100,000 unachukua kama vile jelo au tau eh? Kwamba mimi hata nikiingia ndani ninayo tau, si ndio?
Yaani Garasa nakuomba 100,000 wiki ya pili sasa hivi. Na unajua kabisa mimi ni mtoto mzuri. Nahitaji niende saluni mimi. Nahitaji nivae nipendeze. Na nimeshakwambia tangia muda simu sio ya kwangu. Ya kwangu imepasuka nimeacha nyumbani. Unategemea mimi nafanyeje?
Mimi ndo nipo kwenye kusurvive. Katika wiki hii unapata 100,000 unaenda kutengeneza simu, nitakuongezea na 50 pale kidogo, badilishe badilishe na mazingira yako ya nywele.
Na kila siku unasema hivyo hivyo. Hata naenda kuitafuta 100,000 na sitaki lawama. Na nikiondoka hapa, usitaki kujua naitafutaje Usinipigie video call, usinitafute, sitaki usumbufu wako. Nadhani umenielewa.
Sikiliza basi, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usiondoke kwanza, nikwambie kitu kimoja. Leo jioni unapata laki moja kwa sababu mimi kuna mtu namdai, kashaingia kwenye timing.
Nimeshakwambia, nadhani umenielewa.
Kuna mtu namdai leo nakupa laki moja jioni, kuna mtu sinamdai kashaingia kwenye timing nakwambia na wewe sasa unaondoka vipi sasa? Haya, hiyo hela unakwenda kutafuta basi kuwa makini basi huko unakwenda kutafuta. Ndio tatizo la kuwa na wanawake wazuri. Na nyinyi wanawake mna huruma. Sura
CEO wa Vibration Production. Leo tupo ndani ya ukumbi wa Best Choice unaopatikana Tabata tarehe 16 mwezi wa 3. Welcome Vibration Production.